Moja kati ya kitu ambacho jana nilikuwa tumezungumza ni kuhusiana na namna gani ambavyo sasa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itapambana na ili swala zima la Lobito Corridor ambayo Marekani kwa kushirikiana na Umoja wa Ulaya wanaijenga kule katika bandari ya Angola. Sababu kubwa zaidi ni kupambana ama kulichukua soko la madini la Zambia na eneo la Kongo. Kwa kiasi kikubwa ndio nchi ambazo kuitoa Kongo kwenye bandari ya Dar es Salaam, maana yake kuitoa Kongo, kuitoa Zambia kwenye bandari ya Dar es Salaam, maana yake unaunyong'onyesha ama unauathiri uchumi wa Tanzania kwa kiasi kikubwa sana. Sasa serikali ya Tanzania ilifanya kitu gani? Plani ya kwanza kabisa ilikuwa ni PID, kwa maana Port Infrastructure Development, ambapo hii ni kwa ajili ya kutengeneza ama kuziboresha bandari tatu: Mtwara, Bagamoyo na Tanga, ndio ambazo zinatakiwa ziboreshwe ili kuendana na kasi ya hichi ambacho wanakifanya Marekani na Umoja wa Ulaya kule magharibi ama kule katika bahari ya Atlantic maeneo ya Angola. Sasa kabla tujaenda mbali, kuna clip moja ya JPM alikuwa amezungumza hapa kuhusiana na vita ya kiuchumi. Ni vita mbaya sana ambayo Tanzania tulianza kupigana kuanzia awamu ya 5. Msikilize vizuri hapa.
Ya haki siku zote katika maisha yangu. Na niliwaambia nimeanzisha vita hii ya kiuchumi. Vita ya kiuchumi ni mbaya sana. Ni mbaya. Wakubwa wale huwa hawafurahi. Kuna viongozi wengi tu mliona yaliyowapata. Ni kwa sababu nchi zao zilikuwa na mali, lakini wale wakubwa wakataka kuchezea hizo mali. Na kwa sasa hivi tumewaita waje.
Naam, hii sasa ndio vita ya kiuchumi. Na ndipo hapa ambapo Tanzania tumefikia. Siwezi kuzungumza sana kitu ambacho JPM amekizungumza, sitaki kuingia sana into details. Lakini kabla tujaanza kujizungumzia haya masuala haya, kabla sijaanza kuzungumzia PID na bandari, kabla sijaanza kuzungumzia strategies zingine zote, fahamu kwamba ili draft lote Tanzania walishalifahamu. Yaani kile kinachoendelea katika dunia dhidi ya Tanzania, Tanzania walishakifahamu. Tanzania ni choke point, ni zaidi hata mlango bahari wa Hormuz katika uchumi wa nchi za kusini mwa Afrika na Afrika Mashariki yote in general. Tanzania ni choke point ambayo imperialist wanapambana kuicontrol. Lakini sasa kwa sababu tayari kuanzia awamu ya 5 tulishaanza kuvunja ile minyororo, kwa nachoamini katika strategies, Tanzania itapitia wakati mgumu sana kama vichwa vyetu wenyewe havitotulia, kwa sababu tayari tuna mess up na maslahi ya hawa watu ambao tumekuwa tunawazungumza kwa kiasi kikubwa sana. Sasa nini ambacho kinaendelea? Nikupe mfano mwepesi. Najua watu wa vyombo vya ulinzi na usalama huwa si watu wa kuzungumza ama hawatotoa sana comment kuhusiana na vitu kama hivi, lakini nitawaambia kitu kimoja. Wakati hivi mnafahamu kwa nini kuna kambi ya jeshi Kibiti? Unajua wanapotaka kuingia hawa watu imperialist, mkishashindwana kwenye makaratasi, kuna strategies mbalimbali ambazo wao wanaweza wakazitumia ili wa penetrate kwenye nchi yako. Kuna mipango inaitwa ya fuatilia maeneo yote yenye uzalishaji mkubwa. Kuna masuala mbalimbali ya ugaidi ama vita, ichukue Kongo, ichukue Kabinda Angola, ichukue Msumbiji, kuna watu wanaitwa waasi. Na ukishaletewa waasi katika nchi yako, ukishaletewa vikundi kama hivyo katika nchi yako, kinachotakiwa kwa wewe ni kwamba ukiitangazia dunia kwamba una magaidi ama una waasi kwenye nchi yako, maana yake unakaribisha operations za kimataifa. Ndio utaletewa Umoja wa Mataifa, sijui UN peacekeeping, utaletewa sijui majeshi mbalimbali yaje kulinda amani. Lakini strategically yale huwa hayapo kwa ajili ya kulinda amani. Pale Kibiti, watu wa Kibiti wanafahamu, na hata watu mlikuwa mnasikia sikia kwa juu juu sana, lakini Tanzania ililinda reputation ya nchi yake kwa gharama ya watu wake in combat, men in combat. Napozungumzia men in combat, maana yake nazungumzia wanajeshi. Pale Kibiti kule kusini mwa Tanzania, watu wa Ruvuma pale Kibiti pia nikizungumza watakuwa wanaelewa shughuli ambazo ama show ambazo zilipigwa pale na jeshi la wananchi wa Tanzania. Kilichotokea pale, Ni kwamba unaletewa watu kipindi cha JPM nakumbuka, unaletewa watu alafu wanachokutega wao utangaze kwamba nchi yako ina waasi au magaidi ili wao waingize. Sasa utaletewa sijui UN peacekeeping, sijui kulinda amani, sijui majeshi ya umoja wa nini, sijui watu wanakuja kupiga mizigo, lakini not in Tanzania. Pale ilipelekwa jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ kule operation zinazofanyika kule kusini mwa Tanzania ni operation za kibabe sana chini ya jeshi la wananchi wa Tanzania. Wanapambana kuhakikisha kwamba wanailinda nchi na rasilimali zake kwa gharama yoyote, na wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa maana Kibiti kuna kambi ya jeshi. Sitaki kwenda into details, lakini ukisikia interview hiyo speech ya JPM kuna kitu ambacho utakielewa. Hasa tuyaache hayo, twende kwenye namna ambavyo Tanzania inapambana ama itapambana na Lobito Corridor. Tulizungumzia kuhusiana na Tazara, tukazungumzia kuhusiana na SGR. Lakini sasa kabla tujaingia huku, kwanza tukubaliane. Wakati SGR mradi ule unatengenezwa, wakati kwanza ulitakiwa mradi wa umeme wa Stiegler's Gorge, nakumbuka kule bwawa la Mwalimu Nyerere, namna ambavyo pressure ilikuwa kubwa na kelele zilikuwa nyingi sana za wanaharakati kuhakikisha kwamba ule mradi haufanikiwi. Lakini JPM na serikali ya awamu ya sita wote walikomaa, ule mradi ulitimia kwa sababu ya SGR. SGR strategically inakuja kujibu Lobito Corridor. Na ndio maana hii SGR itatoka itafika mpaka Tabora, alafu itabidi iende Kigoma na ingine inabidi iende Mwanza. Mwanza kwa ajili ya ukanda wa maziwa makuu, Kigoma kwa ajili ya Kongo. Kuhakikisha kwamba tunapotoka Dar es Salaam na mizigo hapa Tabora inakuwa ni choke point, strategic point kwa ajili ya kwenda Kongo, kwa ajili ya kwenda Mwanza. Alafu kuna ukifika maeneo ya kuna bandari inaitwa Karema na Kalemie. Watu wa Rukwa watakuwa wanaifahamu Kalemie kwa upande wa Kongo. Kuna mpango mkakati pale pia ambao unatengenezwa kuhakikisha kwamba tuna bato na hii kitu inaitwa Lobito Corridor. Sasa kabla sijaingia kwenye SGR na Tazara, niwaambie kitu kimoja. Mnakumbuka makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Emmanuel Nchimbi alisafiri mpaka Kapiri Mposhi, Zambia. Kulikuwa na mkakati wa Tazara. Tazara inabidi ifufuliwe kwa kiasi kikubwa iwe kwa ajili ya umeme. Kuliunga soko la Zambia na bandari ya Dar es Salaam, kuiunga bandari ya Dar es Salaam na Zambia iwe ya umeme. Ndio shughuli ambayo alienda kufanya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisafiri kwenda Angola. Sasa tazama vizuri namna ambavyo intelijensia ya Tanzania inafanya kazi. Tanzania huwa ashindani na Marekani, ashindani na Umoja wa Ulaya kwa sababu huwezi kushindana nao. Lakini sisi tunapigana vita yetu strategically. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alienda Angola kwa sababu hii moja. Mfumo wa usalama wa Tanzania strategically, mfumo wake, strategia ya intelijensia ya Tanzania sio kushindana, ni complementing. Tanzania doesn't compete, it complements. Kuna mwalimu wangu mmoja tulivyokuwa jeshini alisema mfumo wetu ni kwamba kwenye mji wao tuna kijiji chetu. Sasa rais alienda Angola kwa sababu moja. Alienda sababu Angola tuna mahusiano nao ya kidiplomasia. Rais alienda kurenew na kureview mahusiano yetu. Tutoke katika diplomasia ya kisiasa pekee tuje kwenye diplomasia ya kiuchumi kwa sababu ya Lobito Corridor. Kumbuka Angola ana hug shores of Atlantic Ocean. Na Tanzania tunaagiza pia sukari kutoka Brazil. Lakini sukari yetu kutoka Brazil inapaswa itoke Atlantic ipite Mediterranean ipite Red Sea iingie Indian Ocean ndio ifike bandari ya Dar es Salaam. Kupitia hii Lobito Corridor kwenye mji wao tunaenda kuweka kijiji chetu. Sukari kutoka Brazil ita hug Atlantic Ocean, itaingia Angola, itapitia Zambia. Sisi tunaenda kuichukulia Zambia kirahisi mno, ama Kongo kirahisi mno. Lakini pia tunajaribu sisi kutafuta another route ya mafuta, kwa maana ya kwamba hiyo Hormuz ni kama ambavyo unaiona sasa hivi ni very unreliable. Kwa hiyo sasa tunatafuta route ya kupitisha hata mafuta yetu. Lobito Corridor inaweza ikatumika, na ndio maana safari za namba 1 na namba 2, mmoja alienda Zambia kwa ajili ya Tazara, mmoja alienda Angola kwa ajili ya Lobito Corridor. Lakini Tazara tumeizungumzia, SGR tumeizungumzia, hizi zote zinakuja kujibu Kile ambacho wanakitengeneza pale Angola. Kwa sababu pia kumbuka sisi tuna advantage kubwa sana. Tuna advantage kubwa sana. Mfano, ukitazama bandari ya Bagamoyo. Bagamoyo tunaweza tukafanya sisi interdocking, ikawa bandari ya interdocking, bandari ya mizigo tu. Na ndio maana JPM wa China walivyotaka kuijenga bandari ya Bagamoyo alikataa, akaambia hapana. Alikataa kwa sababu moja, kwamba mkataba wao kwanza hausadifu, lakini kitakachoenda kutengenezwa Bagamoyo pia hakisadifu na kile ambacho wao wanakitaka. Na ndio maana serikali ikatambulisha PID kwamba hii bandari ijengwe kwa fedha zetu wenyewe, na hata serikali ya awamu ya sita ilikataa ule mkataba. Tunarudi hapa katika PID. Bagamoyo itakuwa special kwa ajili ya mizigo, tufanye interdocking. Interdocking. Interdocking maana yake ni kwamba meli inaweza ikaja imebeba tani labda 20,000, alafu ikashusha mzigo kidogo wa tani 5,000, ikachukua meli ndogo ikaondoka nayo. Ndio mfano mwepesi ambao tunaozungumzia bandari ya Bagamoyo. Hata Zanzibar pale Mangapwani pia wanatengeneza kitu kama hiki. Sasa nimezungumzia strategia ya Tanzania. Kwa nini tuna faida kubwa tofauti na haya mataifa mengine? Ukienda huku Mozambiki, huku Sofala, ukienda kule Angola, hawa pia bahari yao si rafiki sana. Kuna kitu kinaitwa ocean current, mikondo bahari. Angola wana kitu kinaitwa Benguela Ocean Current. Msumbiji wana Mozambique Madagascar Ocean ile current, ile channel ambayo kwa meli kubwa zinapitia mtikisiko ama changamoto kubwa sana. Tutakuja kuzungumzia hizi ocean current, tutakuja kuzungumzia kitu kinaitwa The Great Tanganyika. Alafu tutakuja kuzungumzia mtu mmoja hapa ambaye anafanya kazi kubwa ya udalali Afrika Mashariki. Kuna taifa moja linafanya sana kazi ya udalali Afrika Mashariki. Tunawajua na tunawafahamu vizuri. Sasa tutakuja kuzungumzia The Great Tanganyika, ramani ya kwanza kabisa ya Tanganyika ambayo inaanzia Sofala Msumbiji mpaka Port of Mogadishu. Alafu nini ambacho Tanzania wamekifanya kwa intelijensia kupambana na hichi kitu ambao unaitwa Modern Imperialism. Sehemu ya tatu.